Wote ambao tumefanya ziara na kukagua zile nyumba, wengi wao mtakuwa mmevutiwa na namna zile nyumba zilivyofanyiwa mabadiliko na ukarabati mkubwa. Zile nyumba kwanza zilikuwa ni chakavu, zilikuwa wapangaji kadhaa wamewahi kupitishwa, lakini hakuna mtu alikuwa anatamani kukaa kwenye zile nyumba. Kwa hiyo tumefanya ukarabati mkubwa sana kwenye zile nyumba. Kwanza tumezibadilisha kuwa za kisasa. Nyumba hizi sasa hivi tumefanya mabadiliko kwanza kuanzia kwenye vyumba. Nyumba hizi sasa hivi zina vyumba vitatu, vyumba viwili ni self-contained, zote zina vyoo ndani na ina master bedroom moja. Tumeongeza study room, lakini sitting room pamoja na dining na jikoni utaona vimefungwa vifaa vya kisasa kabisa. Nyumba hizi zimefungwa mpaka CCTV camera, zina mifumo ya kamera kote. Lakini tumefanya marekebisho ya nje, ukiona landscaping yake tumepiga paving vyema, lakini zimeanza kupandwa maua. Lakini nafahamu kuna baadhi ya maeneo Dar es Salaam ambayo yamekuwa yana tabia mvua inaponyesha maji yanatuama. Nyumba hizi zilikuwa kwenye mazingira ya namna hiyo, lakini tumeweka mfumo mzuri kabisa tunaita ni French drain wa kukusanya na kuyavuna maji kuyapeleka chini kwenye nani ambazo tumezichimba maalum kwa ajili ya kuhakikisha haya maji yanaingia chini bila shida yoyote. Kwa hiyo tumefanya ukarabati mkubwa kwenye hizi nyumba, lakini tumeongeza pia jiko la nje pamoja na laundry, sehemu ya kufulia, lakini na vyoo vya nje vilikuwa havipo, tumejenga. Tumeweka fensi za kisasa, utaona tumeona wote zimepigwa fensi za kisasa, zimewekwa taa. Kwa hiyo tumezitoa kwenye, si tu kwamba tumefanya ukarabati kuzitoa kwenye uchakavu uliokithiri wa awali, hapana. Tumefanya ukarabati na tumeziweka kwenye umodern kidogo, labda niseme hivyo. Tumeziweka kwenye ukisasa kwamba zote zimekuwa self, zimekuwa na huduma ambazo kwa sasa mtu wa daraja la aina yoyote kuanzia viongozi wana uwezo wa kukaa kwenye hizi nyumba ambazo awali zilikuwa kama zimetelekezwa, maana zimekaa muda kidogo pasipokuwa na wakazi ndani na kila mtu alikuwa haoni sababu ya kukaa kutokana na uchakavu mkubwa wa hizo nyumba kwa kipindi hicho. Ziara yote ambayo tumeifanya siku ya leo, maeneo ambayo tumepita, tumekagua awamu hii kwa maana ya mwaka huu wa fedha 2021 2022, fedha zote zilizotumika ni kutokana na mapato ya ndani ya TBA. Ni fedha ambazo zinatokana na makusanyo yetu sisi wenyewe. Si kwamba ni fedha za mkopo au ni grant au kwamba ni fedha za ruzuku kutoka serikalini. Hapana. Hizi fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam, majengo yote tuliyokagua leo, maeneo yote tuliyopita kuangalia hali ya ukarabati, yote tumekarabati kutokana na fedha za ndani. Na mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi milioni 515 kwenye haya magorofa yetu ambayo tumepita pamoja na hizi nyumba za chini. Na kuna maeneo mengine ambapo ukarabati unaendelea, tumepita na tumeona. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba hii kazi ambayo tunaisema na ambayo tumepita, tumekagua, tumeona ni fedha za kwetu wenyewe. Tunasema ni fedha kutoka kwenye own source.
Hivi tunavyozungumza kwa mwaka huu wa fedha tumepata fedha kwa ajili ya kujenga nyumba mpya kwa sababu kimsingi nyumba ambazo tuko nazo ni chache ukilinganisha na idadi ya watumishi wa umma waliopo. Sababu watumishi wa umma nadhani kwenye jumla nchi nzima wako kwenye 500,000 600,000, lakini kwa nyumba ambazo tunapangisha ni nyumba 6845 tu. Kwa hiyo utaona kwamba uhitaji ni mkubwa sana ukilinganisha na idadi ya nyumba ambazo tunazo. Kwa hiyo tunashukuru serikali imetupatia fedha kwa ajili ya kujenga nyumba mpya. Hivi tunavyozungumza tayari kule Dodoma katika eneo la Nzuguni kwa mwaka huu wa fedha 2021/22 tumeshaanza ujenzi wa nyumba 150 katika eneo la Nzuguni. Tuna eneo la ekari takriban 630. Kwa tumeshaanza ujenzi tayari, na pia katika eneo la Magomeni pale tutajenga nyumba 20, tumeshaanza ujenzi. Lakini pia katika eneo la Canadian Village pale Masaki mwisho tutajenga nyumba nyingine za uwezo kuchukua familia 10.
Kwa hiyo mkakati wa idara sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba mpya kusudi kuweza kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa makazi ambayo inayokumba watumishi wa umma.
Katika ukarabati huu tumefanya kazi ya roof, tumefanya kazi ya ilikuwa yani scope ilikuwa ni kufanya kazi ya plumbing, maana yake kurekebisha mfumo wote wa maji taka na maji safi, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ni za muda mrefu. Alafu kazi nyingine ilikuwa ni kupaka rangi nje, nyingine ilikuwa ni kurekebisha roof, especially kwenye kwa mfano hapa tulipo, roof zote ni za concrete ambazo zimechoka. Kwa hiyo kulingana na scope ya kazi tulivyokuwa tumeipanga, tulianza na kazi ya rangi na plumbing. Kwa so far magorofa mengi ambayo tumepita kwa awamu hii ya pili, tumebakisha kazi ya roof tu, ambayo kazi hiyo ya roof iko kwenye procurement material imeshafika, kila kitu, tuko kwenye logistics za kuanza hiyo kazi. Kwa hiyo katika hayo magorofa ambayo tumeshafanyia hizo kazi, na kazi nyingine ambayo imebaki ni kutoa zile scaffold kama mlivyoona baadhi ya magorofa hatujamaliza, ndio zilizobaki. And kingine ilikuwa ni katika huu ukarabati ulikuwa na phase mbili. Phase ya kwanza tulifanya magorofa 6 ambayo scope ya kazi ilikuwa ni hivyo hivyo, ni roof, plumbing pamoja na kupaka rangi nje, ambapo tulifanya magorofa 6, matatu yako Victoria pale karibu na Kairuki Hospital ambayo sisi tunaita Regent Estate, yana familia 14. Alafu tukafanya Mbezi XNMC pale Mikocheni karibu na kwa Warioba, pale pana familia 8 ambapo bado tulifanya kazi hivyo hivyo, roof, plumbing pamoja na rangi. Alafu kuna hapa karibia na Double Tree pana magorofa 8, no matano ambayo nayo tulifanya kazi hivyo hivyo. Yale yalishakamilika kwa sababu ilikuwa kwenye phase ya mwaka uliopita. Kwa hiyo tukija kwenye kazi hizi za saizi tuna magorofa 14 ambayo ndo haya tumepita leo, ambayo yenyewe ilikuwa ni hapa pana familia 32, kila block lina familia 8. Kwa hiyo magorofa yako 4 ambayo yana familia 32. Then nani afu Masaki familia ziko 12, mabloku yako mawili. Halafu Ada Estate yako mabloku mawili yana familia 8 8, kwa 16. Halafu kuna bloku moja ambalo liko karibu na ubalozi wa Ufaransa, pale tumekarabati lakini ni ofisi tu. Kwa hiyo kama wakati tumepita pale tuliona panaitwa 6 Talk tu karibu na ubalozi wa Ufaransa. Alafu gorofa zingine ziko Ilala, karibia na Ilala, karibia na Karume. Pale pana gorofa liko barabarani tu, mtaona lina nembo kabisa TBA saizi tumeiweka, lina familia 8. Alafu la mwisho kabisa liko Kinondoni hapa karibia na kanisa la Kwapinda hapa makaburini, pale pana familia 4 tu.
Kwa jina naitwa Anna Michael Silayo, ni mkazi wa mafleti haya ya TBA. Tumeshukuru sana kwa TBA kutufanyia ukarabati wa majengo yetu. Yalikuwa yamekaa muda mrefu hayajafanyiwa ukarabati, lakini tunawashukuru kwa hiki ambacho wamekifanya katika sehemu yao, na majengo yetu yanaonekana vizuri sasa. Na tunawashukuru pia TBA ni wakarimu, hata wakija kutuona kwenye nyumba zetu wanaongea na sisi vizuri, na tunawashukuru kwamba wanaendelea kutufanyia ukarabati siku hadi siku, tunaishi kwenye nyumba nzuri na salama.
Kwa jina naitwa Anet Limo, mimi ni mke wa Mr. Limo. Tunakaa hapa, ni wapangaji katika TBA hapa. Kwa kweli kabla ya ukarabati hapakuwa na hali nzuri, lakini tunashukuru sasa hivi kumepigwa rangi kama unavyoona hivyo, majengo yanang'aa, yani hata mtu ukiwa nje huko au mbali, kwa kweli unafurahia. Na pia tunashukuru sana kwa kweli, ukilalamika chochote au ukiwaomba wafanye chochote, kwa kweli wanafanya kwa wakati na wanatusikiliza.